Wapendwa, that's the kind of person we need in the church. Kumaanisha nini? We can raise a wife to me to be a pastor somewhere. And I'm opposed to her. Hawezi nichukulia kama mume wake. Hii ni kazi ya Mungu. Mimi si mume wake, mimi mtumishi wa Mungu, lazima nipe heshima kama kani. Lakini tukifika nyumbani ananiuliza chumvi, ananiuliza sukari, na sisi wote ni wahuduma. Na mboga, na kiberiti. Ni wahuduma. Lakini hapa hawezi chikamba mbele ya kanisa, unajua, najua Joseph huyu anaongea kwa ndimi ni mume wangu. Mume wangu. Kwa nini aongee hivyo? Yakobo hakufanya hivyo. Mara mingi tukifanya hivyo, basi hapo ndio tunapungukiwa na utukufu wa Bwana. Roho anatuacha kabisa na anaenda. Hakuwahi fanya hivyo. Number 2, was a man of prayer. Was a man of prayer. Reverence throughout the letter of prayer. Ukiona barua ya Yakobo yote ni maombi tu. Yakobo ni maombi tu, anaandika maombi, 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 maombi. Hivyo ndivyo anaandika. Was a man of prayer. Leader in the church of Jerusalem. Alikuwa kiongozi kanisa la Jerusalem. Jerusalem. Was a pastor. Hivyo ndivyo Yakobo alikuwa. Kwa hivyo kuna barua hii Yakobo anaandika. To whom did James wrote the letter? Aliandikia nani hawa? Yakobo aliandika barua kwa kabila 12 ambayo yame ya scattered. Scattered Kiswahili ni nini? Scattered. Yametawanywa dunia yote, makabila 12. Ni gani hayo? Kabila la na la nani na la nani? Yale makabila. Aha. Mwanzo 49. Kusoma Mwanzo 49, neno la Mungu linasema kwamba Yakobo anaita wanaye, kusanyikeni niwaambie yatakayotokea baadaye. Na anataja mtu mwingine. Kuna mtu alimwambia kwamba you will be the beast of what? Yaani yeye atakuwa akibeba mizigo ya wenzao. Unajua sasa wakati Yakobo anaongea na watoto wengine walikuwa wanafurahi. Na Yuda akamwambia kwamba Yuda the serpent, fimbo ya uchungaji, fimbo ya utumishi haitatoka kwenye jumba lako. Na akamwambia mtoto wa kwanza kwamba wewe umevuka mpaka kama maji, umepanda kitanda cha baba yako, hautabarikiwa. Yale makabila 12. Hivyo ndivyo mtu anakusanya watoto na aanza kuwaambia vitu. Sasa wakikwambia wewe umevuka mpaka utafurahia. Na anaambiwa kwamba wewe ndio utakuwa ukipepa mizigo ya mikongoni mwako. Wewe utakuwa punda. Imagine. Na mtu amekwambia na mtu anaaka, mzazi amekwambia anaaka. Sasa wewe utakuwa ukibeba mizigo bila kulalamika. Mwenye kutaka nguo unamnunulia. Mwenye kutaka shamba unamnunulia. Mwenye kutaka chakula ndugu Caleb, wewe uko tu hapo unapepa hiyo mizigo. Huwezi choka kwa sababu umepewa majukumu. Na hiyo fimbo ya uchungaji, kuna wengine tayari Mungu amewatia muhuri kuwa wa viongozi kanisa, lakini wanahepa uongozi. Wanahepa. Ukiwaambia ndugu, mimi naona kama wewe unaweza kaa hapa, asema mimi yenye ninaona mimi siwezi. Kwani unaona nani mwingine hajaona? Tunahepa uongozi bure, kumbe Mungu ametia muhuri kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa ile makabila 12 yalikuwa ngapi? To Christian Jews, brethren in the Lord. Ukisoma Galatians 3, Galatians chapter number 3:29. Yale makabila. To Christian Jews, brethren in the Lord. 29. Wacha tusome hiyo. Tusiende haraka tuanze maana ni mafundisho tukose vifungu. Galatians. Unajua hii Galatians ndiye inachambua matunda ya
3 ngapi?
3:29.
3:29 inasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Yes. Kama nyinyi, to the Christians, Jews ambao wamekuwa converted na wanachingisa mahali pale, hii barua ilikuwa kwao. Number 2, barua iliandikwa to the church during time of rest. Kanisa lilifika mahali the 37 and 43 AD likanyamaza. Hakuna uinjilisti, hakuna kazi ingine, watu ni kulombana. Ndio unaona tunapojifunza barua hii Tutaenda kupata neno la ulimi. Ulimi ni kiumbe kidogo, lakini ni kiberiti kinawasha msitu mzima inakufa. Na ule ulimi ndio ulifanya kanisa likakuwa stand still. Halibanuki, halisongi, limesimama. Amen. Kwa nini Paulo aliandika, Yakobo akaandika hizi mabarua? Kwa nini akaandika? So the danger of knowing the truth but not living in out of the it daily. Faith without work is death. Anaandika James chapter number 2 verse 26. Hebu tusome hiyo. James chapter number 2 verse 6. Why did James write? Kwa nini aliandika? James, Yakobo 2:26. Aliona dalili mbaya sana. Na hiyo dalili ndiyo ikafanya haiwezekani. Akaandika waraka.
Inasema ya kwamba, Kama vile ambavyo mwili pasipo roho umekufa.
Yes. Yes.
Kadhalika nayo imani pasipo matendo imekufa.
Kufa. Imani pasipo matendo kufa. Hivyo hivyo roho, mwili pasipo na roho ni mwili tu. Ndio maana wakati wa mauti unasema tunautengeneza mwili tuuzike, ama wanaongea nini? Mwili. Maana ule mwili hauna roho, ni msoka. Ni msoka kweli. Hauna chochote. Msoka ni mwili wa mnyama ambaye ameuawa na hujui kile ambaye kimemuua. Ni msoka tu. Wachana na hiyo, wacha tuendelee. He saw the danger. Kanisa limekuwa limekufa. Kwa hivyo akasema kwamba ndio Yakobo anaandika kwamba imani bila matendo kufa. Sasa mwili bila roho pia imekufa. So una imani na hujaiweka in action, matendo hauna. Sasa imani inakusaidia nini? Wanasema tutakapokuwa na kaimani katoko kama mbegu ya haradali, tutaambia mlima ung'oke na utang'oka. Haujawahi ambia na una imani. Kweli tuko pamoja wachungaji? Ushawahi fanya muujiza wowote? Bwana amekutumia, inua mkono. Umeombea mgonjwa akapona. Ajipigie makofi. Na Bwana apewe, ajitukuze ndani mwenu. Bwana azidi kujitukuza ndani mwenu. Nirudie tena. Wangapi wameshawahi ombea wagonjwa wakapona? Askofu alitaka kumbe aone tu. Haleluya. Jipigie Bwana makofi kwa ajili ya hiyo. Haleluya. Yes. That is faith without work is dead. Imani. Nakwambia wana Everlasting, tuna imani iliyokuu kutoka kwa mwenyewe mwanzilishi. Yaani, askofu anaweza amua kufanya kitu kule nyumbani na hana pesa. Sasa wakati mnaongelesha na yeye anacheka tu. Ongelesha baba hii sasa, anasema, "Secretary, tunataka tufanye 1, 2, 3." Aha, tutafanyaje? Tufanye tu. Kuna siku akanipata nyumbani niko nalala. Akaniamsha tuende. Maana mimi nimeona hakuna. Hakuna. Mnajua hakuna. Yaani unaona hakuna. Na unaitwa hauna. Si ndio hiyo? Lakini unaambiwa amuka. Bado kuna safari. Wewe ungefanyaje? That's the time I had to wake up. Na hiyo imani ilinisaidia. Up to this time, imani inanisaidia. Haleluya. Nimekuwa na arrears 59,000 Teremi. It came to pass. Out of the 1,000 ya Namulekwa, hivyo ndivyo nilipata arrears 9 ikawa arrest. Arrest ikatupiliwa mbali. Nikatuma mtoto shuleni, enda na ufanye clearance. Na akafika shuleni. That's what happened. Nataka mnisikize, imani bila matendo inaku 59,000. Out of 1,000 ni 1,000 ilimalizana.